Lukamba, there was a time wakati unafanya kazi na Diamond uliwahi kupewa gari, au sio?
Hey. Yeah.
Nadhani wewe ni mmoja kati ya wasanii ya watu ambao wamewahi kupewa gari na mpaka leo bado wanayo licha ya kumalizana na Diamond, au sio? Wakati unafanya kazi na Diamond, moja kati ya watu ambao walikuwa wakijaribu kuonyeshwa kwamba uwezo wako unajaribu kushindananishwa na yeye ilikuwa ni Jabulani ambaye ameondoka pia kwenye media, and kuna stories za kwamba na Ndinga pia walinyang'anya. Hizi gari huwa mnapewa kwa style gani? Kwa sababu sio mara ya kwanza kusikia arguments za watu wanaofanya kazi na wasanii kupewa vitu na kusepa na kunyang'anywa. Plus kuna kitu chochote ulikiacha Wasafi baada ya kusepa?
Mimi niliondoka Wasafi na kila kitu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiishi kwenye maisha yako wewe unayoishi ni vizuri zaidi kuliko kuishi kwenye maisha ya kuigiza, unaelewa eh? Sawa, wasanii wengine wanataka kuishi maisha ya kuigiza. Yaani unataka kuonekana kama na wewe kwa sababu Diamond amemnunulia videographer wake gari, na wewe uonekane kwamba na wewe umempa videographer wako gari. Unaelewa? Hapo ni tatizo sana. Wao labda kwa sababu tu labda wasanii wao na wenyewe unawajua hohehahe tu kama sisi vile, unajua ile tunaelewana. Mwingine atataka akupe gari kwa aina ya kutaka kwamba aonekane kwenye jamii, amekupa gari, at the end of time labda anawakata pesa. Umeelewa hivyo? Hivyo vitu vipo sana. Lakini kwa hao wasanii hao ndo tunawajua wengine. Lakini for me haikuwa hivyo. For me nilipewa kabisa na ilikuwa yeye mwenyewe ametoa kwa moyo wake.
Ile umeiuza.
Fresh me hiyo Alteza ipo. Siwezi kuiuza ile gari. Ile mimi ni kama tuzo. Umeelewa? Mimi siwezi kuuza tuzo. Ile gari naithamini kwa sababu ni gari ambayo for the first time kwanza imenifanya nikaenda sana hata kwenye jamii. Kwa ajili ya ile gari. Watu wamenijua sana kipindi cha Tandale, watu wanapewa gari nini. So me I respect and I love Diamond a lot.
Sasa
Nani Ali, before that zilikuja zile stories za kwamba tulikuwa tunakuona na gari fulani vinyeupe unakuja nayo na timu yako nini. Kuna namna kama Dasesi ile aliondoka nayo ile.
Ah, sasa shaikuwa na gari gani nyeupe?
Kama no, watu
Hakuna Noah bana, ilikuwaga ni nini ile nini
Alfred.
ni Alpha
Nissan La Vesta sijui X-Ray, sijui X-Ray, Nissan X-Ray. Ndio alikuwa na X-Ray. Na mimi sio mtu ambaye napenda sana X-Ray, magari ya kunyanyuka yale. Mimi nilikuwa napenda sana Alteza. Mimi ndio maana muda mwingi sana nilikuwa nikipita tu na Alteza. Nikipita sana na Alteza. Sijawahi wala hajawahi. Mimi sijawahi. Kwa hatujawahi kuwa na gari ya namna hiyo.
Sawa.
Yeah.
Baba. Ostaz.
No, yeah, no.
Etenene na Lukamba. Hem, tuambie imekuwaje umeingiza kile kionjo cha Diamond na tuliona yeye amekitumia kwenye interview moja. Alikuwa anaigiza sauti ya Burna Boy. Anasema kama wasanii wangekuwa wanalipwa kwa sauti, Burna Boy angekuwa msanii wa mwisho. Sababu lina sauti kavu. Sasa wewe ukaenda kukitumia kwenye ngoma yako.
Yeah.
Tuambie imekuwaje, ruhusa ya Diamond au umeamua tu kuishi nacho?
Mimi kwa jinsi tulivyoishi na Diamond, kwa jinsi nilivyo participate kwenye vitu vyake, simlipi hata mia. Yaani kile kiunjo nilisema nakitumia na hata wanifanye chochote, yani sijibu wala sifanye ni yani nasikitoi na nitaendelea kukiweka kwenye nyimbo zangu milele. Umeelewa? Kwa sababu kuna vitu na mimi ambavyo nimeviweka kwa bro pale ambavyo vitaishi ni milele na milele.
Kama
So vitu vingi, maclip yale, matiza yangu niliokuwa namshuti, hata nilipaje sasa?
hawezi kukulipa.
Unaelewa? Kwa hiyo yeye mwenyewe still bado anatumia vitu vyangu. Sasa kwa nini mimi nisitumie vya kwake? Yaani kwa sababu nimekaa nikaona kwani na sound kama kuna kitu. Sasa mimi ni creative unajua, unaona? Nikakaa nikasema mbona kama ndizi, unaelewa? Kwa sababu kuna watu wanatamani kwenye nyimbo ya Diamond mtu apige hata mluzi, mtu nyimbo yake ifanyeje? Iondoke. So nikaona mbona naweza nikatengeneza story afu na story hii nyimbo ikaondoka. Nikasema mbona kama kipande kinakaa. Nikamtumia Troni mara ya kwanza. Ah, inakaa. Nikamwambia wewe dogo weka, wewe hujui hizi taaluma. Weka hivi vitu, umeelewa? Dogo kishingo upande.
Usikimbie mic sasa.
Umeelewa bana? Nikabidi nimpe mix killer. Mix killer mdogo wangu. Weka kipande mix dogo, dogo taaluma hajaijua vizuri, weka ndugu yangu.
Kikae.
Nikaweka wewe mwenyewe nimekuja kumsurprise, amesema kiwanja wenjo na Lukamba. Eti ah, mbona kama imekaa? Nikamwambia ehe, uone sasa tutawanasa wangapi kama wewe. Eti ah, nikasema basi sasa, tukasema weka pale. Of course nilivyoiweka tu watu si tukio lilikuwa la juzi, unaelewa? Kwa hiyo wanaona kabisa ni mtu ubunifu.
Ubunifu.
Yaani unatakiwa wewe msanii. So msanii umekaa tu new generation, matumbo makubwa, mmekaa mna kazi ya kula tu chips kila siku. Muwe creative.
Umepata simu yoyote kwa Diamond baada ya kuweka kile kidude kwenye nyimbo yako?
Yeah, amesema ni kali sana. Yeye mwenyewe amecheka sana, akajua kama ah, sawa dogo dogo ni.
Ulimtumia au?
Anasikia. Kwani unafikiri wenyewe fikiri wale nyumba hajaisikia?
Imesikika tu.
Sasa wewe uje angeje uje sasa kama mimi atani unfollow kwa lipi?
Si bado kwa kufollow lakini. Kwa hiyo anaona kila kitu. Mimi nataka kujua kitu moja Lukamba.
Okay, sorry before. Tunaelekea kwenye Wasafi Festival. Tunafahamu pia una ngoma nyingi, sio?
Yeah.
Umepata simu yoyote kutoka Wasafini labda kuperform kwenye mkoa wote?
Ndo kwanza Wasafi ndo inaanza. Umeelewa? So show ni nyingi sana. Yaani mimi Tanzania hii hadi uchochoroni nimeiti. Anayekataa kataa hapa wasanii.
Ikitokea hujaitwa Usafiri inakuwaje?
Ah, wewe na kuna inapiga hapa kwa lazima. Niko pale mlangoni pale kwa Mama Dangote. Masa mwanao unamuona? Mbinafsi. Kwa sababu mimi unaniambia Tanzania hii nikipiga bosi sehemu gani nani haijui?
Nani hakujui?
Nani haijui?
Unataka kutuzungumza tu.
Umeelewa? Hapo eti wao ni nyinyi Wasafi Festival. Bwana Simba tutapambana mpaka getini kwake.
Sasa Lukamba, mimi naona bado Diamond anaendelea kukutaja sana kwa sababu hata ile aliwaza nini? Watu ni wengi. Kwa nini aseme nini na Lukamba? Inaonyesha jamaa bado wanakukubali na appreciate kazi zako. Wewe unasemaje kuhusiana?
Yaani hiyo ni kweli. Hiyo haiwezi kubanduka wala haiwezi kufutika. Simba ananikubali sana. Sana, yani sana sana, na najua na mimi anajua kiasi gani jinsi gani ninavyomkubali. So kuna muda lazima utakaa, lazima utasound tu from ile imetoka kwenye moyo. Ndio maana kitu chochote ambacho kimetoka moyoni ukikichukua hata kikiweka kwenye jamii kina sound good kwa sababu ni kitu ambacho kimetoka na uhalisia. Umeelewa? So for me iko
Sawa, lingine hapa Lukamba. Of course wewe ni star na uko kwenye mahusiano na ulishawahi kutoka kwenye mahusiano. Siku mbili tatu hapo tumeona Harmonize anavyojibishana na baby mama wake wa zamani. Wewe pia ulishawahi kujibizana na baby mama wako. Si mpenzi wako basi niseme baby mama.
Ex wake.
Sesi. Hivi vinakuwaje Lukamba? Ni attention au kuna vitu waga vinawauma nyie kama mastaa? Ni nini kipo kwanza? Hivi Harmonize umeviona kwanza ya moto?
Unajua sasa mahaba yako hivi. Unapoachana na mtu unataka ale yankamuna, wanataga yankamuna ni mbaya, akutane na mbaya.
Kiarabu hicho.
Yankamuna hiyo ni neno fulani hivi la Kigoma Kigoma, yani yankamuna njaa maana yake kali. Umeelewa? So wanatakaga namna hiyo. Wanapoona wewe sasa umekaa ndo kama yani ndo kama sasa ndo kwanza gari imewaka, yani moto umekolea. Yaani unapeleka kama ni moto moto, unapeleka vizuri, yani baridi watoto wakali, unaona maisha unaishi vizuri, hawatakagi yale maisha. Kwa hiyo lazima pale kuna kuwa si maex.
Watu gani hao wapi? Ah, okay.
Umeelewa? Hao ndo maex, hao ndo watu na nani, unaelewa? Kwa mfano kama mimi nikiposti tu picha hata niko kwenye gorofa nje, matusi na upromoshewa ndugu yangu. Wewe unalana. Matunzo ya mtoto toi. Mwingine ya, lazima utaona utaanza maneno.
Hawataki kuishi kwa raha.
Yaani hawatakagi uishi kwa raha. Yaani wanataka wewe moyo wako 24 hour, wewe ni wewe wako kwa kusafa tu. Kama kuna mtu ambaye ame experience ya maisha atajua mimi naongea kitu gani. Unaelewa? Na ndio maana hao wanafikiaga tu wanaanza kuwamezesha watoto uongo sasa. Baba yako alikuwa ni jambazi. Baba yako alikuwa hapati chochote, baba yako alikuwa ni katili, baba yako alinipiga nini? Yaani anamtengenezea mtoto, badala ya mtoto akae kwenye kuwaza vitu vya msingi, yaani mtoto anakuwa anawaza sasa baba, anawaza kama mimi ukatili na baba, yani sitaki kumsikia baba yangu. Unaelewa bana? Yeah.
Okay, Lukamba kwanza hiyo chini inaitwaje hiyo chini? Baba.
Kiatu hiki. Hii bana ndugu yangu wewe unaona ni blandi. Mimi sasa ndo msanii anayevaa blandi sasa ndo mimi sasa. Achana na hao ambao na Dio hii.
Ndio hiyo. Inaitwaje? Inaitwaje?
Dio hii baba. Hii na hii OG.
Shingapi?
OG.
Shingapi?
Ndugu yangu hii ni milioni 200.
Unajua sio amekuja kwa kutuambia mawigi ya milioni 14.
Sasa mna milioni 5 bana, milioni 5, milioni 5. Ah, basi andisha. Wamevaa kama Ndugu zangu, milioni 5 tu hiyo.
Okay, Lukamba, hairstyle. Tumeona hairstyle fulani ya kitofauti safari hii. Hiyo nywele ya pembeni na hii nywele ya pembeni imekujaje vipi? Hii inaitwaje hii style?
Mimi unajua ni love boy eh? Mwanaume fulani smart, handsome, Lukashi, umeelewa? Yaani lazima uwe una vitu fulani hivi adimu adimu. Leo sio unakuwa msanii tu ni mgumu na utafikiri una fani nyingine bwana. Msanii unatakiwa uwe handsome, uwe kivutio. Sasa kwa hiyo ukiona tu mimi unaonaje?
Baba Levo naye handsome.
Pua zile zimekana wale kama handsome utamtoa mwenyewe. Pua kama filimbi.
Anyway, sawa, Lukamba, leo tumekuja unajua kwa ajili ya duka ambalo umemfungulia shemeji.
Kwa
Yeah.
Miezi 3, 6, 7, 8 nyuma hapa nilikuona uko kimya kabisa kwenye swala la mahusiano. Before that ulikuwa kwenye mahusiano ambayo yalishawahi kusababisha ukatajwa kuwa na ugomvi na baadhi ya masta wenzako. So unajua zile mambo ya kuslide na DM na nini. This time umeamua tena kumexpose mama na mama, au sio?
Yeah.
Umejipanga vipi mentally kudeal na mastaa ambao hawanaga muda?
Lakini Danzo, naomba nijazie hapo hapo. Utofauti wa shemeji yetu mpya na ma ex waliopita ukoje? Kwa sababu tumeona pia baadhi ya mastaa ambao wameingia kwenye mahusiano.
Au uko wapi?
Kwa mfano, Hamisa amemuelezea kwa namna yake mwanaume wake ambaye pia yuko kwenye mahusiano naye kwa sasa hivi. Na wewe tuambie kitu gani cha special ambacho pia yuko nacho shemeji yetu?
Sasa hapo nianze la kwanza, nianze la pili hapo.
Anza la kwanza.
La pili hata la kwanza umesemaje? Unaona umenichanganya wewe naye.
Alright, so before uliwahi kuwa kwenye mahusiano, au sio? Hapa katikati tulinyamaza kidogo.
Yeah.
Lakini hapo nyuma pia wakati wewe upo kwenye mahusiano, kuna stories zilianza kutokea mpaka tukaanza kukuta wewe unakuwa tagged na wenzako, master wenzako nini kwamba kaya wewe huyu naye haja shemeji.
Ah, okay, sawa sawa. Hapo nishakusoma. Nishakusoma. Unajua kuna mastaa wa muziki mimi naona kama washamba fulani hivi, unaelewa eh? Yaani ni kama washamba fulani, yani wewe huwezi kukuta mtu ana mahusiano yake, au sio? Mtu katumia kambrani mwanamke wake, wewe ukute basi sawa, ndio lingine labda ulikuwa ni ex tu au sio? Umekaa tu pale huko ulimwacha mtoto wa watu. Sasa mtu amekaa na mpenzi wake, amemtengenezea mazingira ya kumheshimisha, amekaa ameshamweka kama bana, huyu mwanamke wangu hivi na hivi, eti linaanza tu kwa sababu ulishaona ameshafika kwenye kalevel fulani hivi, anaanza tena, oh, hi, you know, I miss you so much, sisi nini na nini, umeelewa? Kama wengine unakuta wewe ni msanii, wewe sasa msanii unamdanganya mtoto wa mtu, anatoka kwenye mahusiano yake, ndoa yake, kwa vitu gani? Sasa ni mambo gani yanakuwa? Usi kama unamtaka mtu kweli, fight for, unajua fight for. Unajua mchukue mweke pale, mtu hata kukaa pembeni unasema da, kweli jamaa amempambania. Lakini wewe unachukua na mama alafu baadaye tena na tupati sina sasa mambo gani?
Okay, utofauti labda wa shemeji yetu mpya ukoje?
Siwezi kumsifia sana lakini ni hardworking. Ni mtu ambaye starehe hajaiweka mbele sana. Ya, angekuwa ameweka starehe mbele, sasa hivi ningeona ingekuwa ngumu kidogo. Yaani so ndio maana huwezi kumkuta muda wote club, huwezi kufanya nini, wewe ni kuna vitu fulani. So ni mtu ambaye amefocus na kazi. So for me sasa hivi na siwezi kutoa kuwa na mwanamke tu ambaye yani yeye yupo yupo hawezi kuingiza hata milioni milioni 2. Hiyo kwa kweli hapana kwa kweli.
Okay. Cameraman, naomba tulifuatilie hili. Kuna mtu ali kanibonyeza hapa nyuma ananiambia bana hii tujihakikishie kwamba hawa watu wako kwenye mahusiano. Tunataka tu kiss tu la mdomo.
Hey, hey.
Kidogo cameraman tuzingatie hili.
Kuna watoto.
Oh, no problem.
Jamani, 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 jamani.
Anyways, mi nitakuja kwako Shem. Kwangu mimi ni mara kwanza na kuona kwenye publicity this much, au sio? So umejiandaa vipi kukutana na matusi, kwa sababu of course unaenda kudate na mtu ambaye huwa anaongelewa. So umejiandaa vipi and kufunga pia, kwa sababu tulikuja kwa ajili ya duka, target yako pia na chochote cha mwisho kuhusiana na duka. But first umejiandaa vipi kukutana na matusi na comments nyingi kutoka kwa watu?
Umejiandaa kuchambana?
Wewe uko tayari?
Labda tu niseme mimi niko vizuri kivyovyote. Kukiwa kuna amani, ni mtu wa amani.
Fresh, kwa heri kwa shari.
Kukiwa kuna heri, mtu huyo. Yaani mimi vyovyote unavyotaka wewe. Mimi niko sawa. Ni wao tu wanatakaje.
Wachague wao venye wanataka.
Wao tu ehe, ukiona unaniweza kimaneno tutaenda, ukiona uko sawa utanipata hapa Sinza utakuja. Mume wangu ananifundisha sana, sana karate, si mnamjua yuko vizuri eh?
Ala.
Kwa hiyo ni wao tu wanatakaje.
Nice.
Yeah.
Chochote cha
Hapa katikati nilitokea kupata tatizo sana kwenye kuna mtu alienda kunizushia polisi kwamba mimi nimemtishia kumuua. So akaenda mahakamani, ni mtu alikuwa unaona jua kabisa yani unamwona dogo kama anashinikizwa na watu, kwa hiyo ilikuwa misukosuko sana. So huyu ni mwanamke ambaye alisafa na mimi kuanzia miezi kama 8, unajua mimi naenda mahakamani kila siku, unaelewa? So mwisho wa siku nimekaa nikaona nikasema ngoja nimtunuku duka la Pendeza Hair, ya kwa sababu ni kitu ambacho kwa anapenda, alikuwa anapenda nywele, anapenda nini, so ni kama fadhila tu. Ya, kwa sasa hivi mimi na hela kiukweli. Mimi na hela sana jamani, nisiwafiche. Bosi imeniingizia hela nyingi sana.
Nice.
Yeah, imeniingizia hela, so nikaona wacha nimtunuku kama shukrani.
Nimfanyie surprise leo bwana kwamba duka lako hili hapa mpenzi wangu. Yeah, hivyo.
Nice. So tutakuja kugusa kwenye hiyo issue ya kesi, lakini kwa sasa hivi tuongelee kwanza duka.
Yeah.
So idea ya kuiweka eneo hili na ilikuwa ni ya kwake, that's first. Na second pia tutakuuliza mahusiano yenu yametumia muda gani to the level mkaanza kufungulia na maduka. Instagram hamkawii kuanza kutuambia range na maduka mmewaachia.
Hapa location alitafuta yeye mwenyewe. Nilimpa challenge nikamwambia tafuta location sehemu ambayo unaweza kuwa ukafungua, sababu before yeye alikuwa anafanya, lakini alikuwa anafanya Tabata. Alikuwa na duka lake la Pendezezea Tabata. So ilipofika nikamwambia tafuta sehemu ambayo biashara inaenda. Unajua Sinza ni sehemu ambayo kuna connection ya sehemu nyingi tofauti tofauti. Mtu akiwa Kino anaibuka pa faster Ubungo, yani unajua ile, yani inakuwa ni rahisi sana kuipata ile bidhaa. So tukaona hapa ni pazuri na pamekaa ki brand kabisa, alafu ni barabarani. Na ndio maana tukafanya hata party fulani vya kukutanisha familia kidogo, tule tu enjoy kidogo ile, yeah.
Okay, Lukamba, tuambie kuhusiana na duka limecost kiasi gani? Tunaona mawigi ya aina tofauti tofauti.
Almost kama milioni 70 80 hivi. 100 eh?
Mpaka inakamilika.
Kwenye 100 fulani.
Okay. Shem, mambo vipi kwanza?
Poa mambo.
Hongera pia kwa duka zuri sana.
Asante, nashukuru sana.
Kaka, watu wameamua kutoa duka hivi. Hizi ni Instagram pages ndo zinatakiwa kuandika kwamba amekupa duka, ama kuna namna ni uliamua kumsimama mwenyewe ukaona sasa hapa ndo mchukue Lukamba nimwambie amenipa duka twende mjini.
Hapana. Kwanza kabisa nipende kusema Lukamba, unajua ni mtu mwenye shukurani sana. Ni mtu ambaye kafanya kama aliniambia neno asante, kaona kama neno asante halitoshi. Kafanya kama kuniambia asante, niambie unataka nikufanyie nini. Mimi ni mfanyabiashara. Nikamwambia biashara ambayo niliipoteza kipindi tunapitia matatizo imenitia, aliona pia ilivyokuwa inanitia huzuni. Watu kwa sababu watu walitusema sana, mmepitia matatizo, sijui mmefanyaje, mmefunga duka, mmeuza, sijui tulisemwa sana kiukweli. Kwa hiyo kupitia kwenye yale matatizo alipopata akakumbuka kurudisha shukurani. Mimi mwenyewe sikutegemea kama itatokea siku amekuwa na kibunda akaniambia unataka nikufanyie nini mwanamke wangu.
Nice.
Sikutegemea. Yes.
100% amekufungulia. Hizi interviews zinaishi. Mwisho wa siku msimu kaja mkagombana, afu ikaonekana like
Si ndio?
Mnaanza basi duka lifungua ni yeye ndugu zangu. Pale ilikuwa ni siri kubwa sana.
Mzee nikaamua tu kuvunja.
Tumeona kwenye mahusiano yake ya nyuma.
Tunawajua. Tunawajua hawa.
Umeona umesema mwisho wa siku unakuja kusema hivi. Basi hata mwisho wa siku angekuja kusema uongo, sikuteseka naye kwenye matatizo, sikuenda naye mahakamani miezi 8. Kwa hiyo mimi naaminigi kile kitu kinachoongelewa kwenye furaha ndio huwa kina ukweli. Ehe, vile zile zingine ni hasira na nini na nini, vinakuaga tu vinakuja kwa sababu yeye kasema hivi na mimi wacha niseme hivi. Lakini uhalisia wa vitu huwa tunaviona vinavyotokea kwa mara ya kwanza.
Mmedumu kwenye mahusiano kwa muda gani?
Almost mwaka.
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 Yes.
Kwani Lukateza umeachana na shemeji yetu mwaka?
Sasa wewe unashangaa nini? Mbona Dula yeye kaoa nani, kaoa siku mbili kaachana miezi miwili. Hapo unashangaa vitu gani?
Lakini hamjawahi kuexpose mahusiano yenu kwenye mitandao.
Yo, of course
Nashangaa
Sijai.
mimi sijawahi na leo ndo for the first time. Yani kwa sababu niliona haina haja. Yani mimi siko kwa ajili ya kudate, kwa ajili ya kuonyesha watu. Mimi nafanya maisha yangu bro, umeona? So mimi niko down sana, yani niko down na ndo moja hii unaona sehemu yoyote nimeposti.
unawaambiaje wa Bongo asilimia kubwa wengi wanadai kwamba Lukamba ni mtu ambaye pia anapenda kulelewa.
Mario.
Malio king'asti kwa lugha ya kawaida.
Hao ndo nilikuwa ninawataka kwa sababu sio hao tu.
Kitonga fulani.
Hata kipindi anaachana na maex zake wengi walikuwa wanamsema sijui anapenda hivi. Saa hizi wamesikia bwana mkubwa bosi imeleta kibunda, wanamtext sana. Ndugu zangu ni simu yake najibu chochote. Kwa hiyo mnajichoresha. Mliondoka kwenye shida, mlikimbia.
Pambe.
Walikimbia kwenye shida. Sasa hivi wanamuona mwanaume wangu ndo kama hivyo wenyewe mnavyomuona, eti ndo kama mnarudi.
Wape.
Jamani ndugu yangu mnajichoresha. Hata mkiongea naye nikiwa sipo ananiambia anakutaja hadi jina. Bora muache tu kujichoresha.
Ala.
Hey.
Hizi interviews zinaishi lakini
Huyu wa sasa hivi atanichamba vizuri maana kananyoosha ni Lula kaka.
Kazi tunayo. Haya ndugu waandishi, endeleeni.
Hapa wigi ni kuanzia kiasi gani labda?
Kuanzia 300,000.
300,000.
Mawigi yetu ni bei affordable kabisa. Kila binti yoyote ambaye anatamani kuwa na nywele nzuri kama wanavyozionaga kwa mastaa wa nje hapa atazipata.
Okay.
Sio tu zile nywele walizoea kuziona tu wamevaa mastaa wa bongo tu, yani hizi wanavaa paka mastaa wengine wa nje ambao wao wanawapostiga wanasema role model, role model, nywele za role model zenu jamani ziko hapa.
Tumeona baadhi ya wauza mawigi wa asilimia kubwa wanasema wigi nyingi ambazo zinakuletwa Bongo, asilimia kubwa zinakuwaga fake. Na nimeona mmoja kati ya wauzaji wa mawigi Aristote amedai kwamba safari hii yeye analeta wigi ambayo pia haijawahi kuletwa hata siku moja Bongo. Unazungumziaje kuhusiana na hii?
Hata huyo Aristote mwenyewe akileta hiyo wigi yake pia sio original. Yani Bongo haijawahi kuuzwa wigi original, wala hakuna mwenye wigi original. Wote tunauza wigi hizi za kawaida. Hakuna mwenye wigi original, hata yeye mwenyewe kama alikuwa na hizo wigi original, kwa nini aliacha aje arudi tena sasa hivi? Kila mtu tu ana namna ya kuipromote biashara yake, apate wateja, apate riziki, maisha yaendelee. Kwa hiyo kama anaona Bongo watu wanauza nywele fake, basi wote tunauza nywele fake. Kama anauza original, basi wote tunauza original. Yeah.
Tunaona mastaa wengi sana kwenye interviews wakiulizwa hii wigi bei gani, wanadai labda milioni 5, milioni 6. Ni kweli zipo za bei hizo?
Yeah, zipo hadi wigi za milioni 10, lakini kwa hapa hakuna hiyo wigi, wala hakuna anayeweza kununua, hata awe ni star nani, hata mnyie msemeni star wenu, unamjua star wako wa kike wewe hawezi kununua hata nywele ya milioni 3.
Hapa ipo. Kweli?
Japo zipo. Huo ndio kweli.
Kwa hiyo Bongo haijawahi kutokea kuvaa star yote kuvaa wigi ya milioni 10, milioni ngapi?
Sijawahi kumuona. Wewe nioneshe nani au nitajie ni nani?
Kwa hiyo wao wanatudanganya, si ndio?
Kila mtu ana namna ya kujipromote.
Kamba unasemaje? Kuhusu nini?
Kuhusu nini mwandishi?
Umemfungulia wigi, umemfungulia duka la mawigi shemeji yetu.
Yeah.
Ume experience bei za mawigi.
Aha.
Hem, tuambie Lukamba. Hawa mastaa wanatudanganya, si ndio?
Waongo, waongo. Mastaa wa kike ni waongo, hawavai mawigi, si hata milioni yenyewe unaweza kumpepesa usimkute amevaa. Waongo. Umeelewa bana? Tunawajua. Umeelewa? Sasa unakuta wakija kwetu, au sio? Unakuta wigi imenyooka ya 300,000.
Wanaomba tusiwapost.
Anaomba sipostiwe. Yeye anaenda kule anajifanya tena I can save my 2 million story. Uongo. Hamna hiyo waongo bana wewe.
Bwana
Kwa mfano
Waongo.
Lukamba, tumeona posti ya Mange bwana.
Hey. Hey.
Sasa vipi Mange uji wake anakuja au vipi?
She's my girlfriend.
Au ulitengeneza nani page?
I'm sorry, baby. So, anakuja, unaona anakuja. Alikuwa ni hapa natoka hapa naenda airport.
Ni nani yako?
She's my girlfriend, you know.
Lukamba hatukuelewi, drama nyingi mbona hatukuelewi Lukamba.
Bwana sauti.
Kwa nini kitu gani ambacho mnielewe kitu gani?
Mange unamtaka, shemeji yetu naye yuko pembeni.
Huyu ni mke wangu.
Yule
So yule ni girlfriend. Unajua ni mke mwingine, wewe sinajua ugomvi.
bwana wewe unang'ata.
Anajua
Najua Mange anampenda sana mume wangu.
sana.
Anampenda sana. Kwa hiyo nikamwambia bebe, mimi Muislamu bana, inawezekana wewe ongeza tu. Kwani ni mara ya kwanza kuwa na wake wawili? Tuendelee pale pale.
Mbona kama mahusiano yenu ya mchongo kama hatuelewi elewi yani?
Mimi nawaambia
Ule kama mbona kama
Au
ukweli.
drama hii.
mmelipana mfanye drama?
Mimi nawaambia ukweli.
Basi wakulipe na wewe ndugu yangu.
Nawaambia ukweli.
Anyways,
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.